Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Watanzania wamehamasishwa kuendelea kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili aweze kutekeleza na kukamilisha miradi ya maendeleo anayotekeleza. Rai hiyo imetolewa leo Januari 7 na mbunge wa jimbo la Ushetu Mheshimiwa Dr. Emmanuel Cherehani alipoongoza harambee kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kanisa la Mtakatifu Teresia parokia ya Chona wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Mheshimiwa Cherehani amesema kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu amekuwa akitekeleza miradi mingi ya maendeleo nchini na katika jimbo la Ushetu, huku akibainisha baadhi ya miradi hiyo ni kama ujenzi wa barabara, vituo vya afya, shule, madaraja, ambapo miradi hiyo imelenga kuboresha maisha ya wananchi.
Waumini wenzangu, mimi ni mbunge wenu, nazidi kuwaletea fedha. Mnaona michango mliokuwa nao zamani tofauti sana na leo. Ukienda kwenye shule zinajengwa bila hata kuchangishwa. Wazee wa Chona wa Chambo hapa Nyawishi juzi nimepeleka milioni 50 wajenge malizie zahanati yao. Pale Shimba pale Busule nimewapelekea fedha kupaua zahanati yenu na kuikamilisha. Mafundi tayari wameshachukua vipimo. Wiki ijayo inaanza kujengwa ile zahanati yenu ikamilike. Kwa hiyo kazi yenu ya sasa hivi ni kwenda kufanya kazi, mjenge uchumi wa familia zenu. Na mnapoenda kulima, kama una kambuga nenda kapande, kama una vipamba nenda kavipalilie vizuri, kama unalima viazi nenda kalime viazi, kama wewe kwako unalima mahindi nenda kayatunze. Mlilalamika mbolea, Mheshimiwa Baba Paroko, nimeleta kituo cha mbolea hapa Chona. Mbolea walisema haifai, mbolea ya mbunge huwa ni ya bora. Mmeiona kwenye mashamba yenu, mmeiona kwenye mahindi yenu. Nendeni mkafanye kazi. Nimepewa na Mheshimiwa Rais bilioni 4 na milioni 700 kukarabati barabara zote zilizokatika na maji na kuweka madaraja. Magreda yameanza, yako njiani, yanakuja, yanaenda yanapiga. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu mimi niendelee kumshukuru. Amelesha mvua kubwa, amewaelekeza TANROADS na TARURA, kila barabara inatakiwa iwekee daraja la aina gani. Tayari Mwenyezi Mungu amewaonyesha. Kama walikuwa wanaweka vile vidogo vidogo, mwaka huu vimezolewa na maji vyote. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu, amewaonyesha. Mheshimiwa Rais yuko vizuri, ametupa fedha. Baba Paroko hapa sio kwenye mkutano, mimi nachomekea tu baba, kwa sababu hawa ni waumini wako, lakini pia upande wa pili ni wapiga kura wangu, hakuna namna. Ndio maana leo mimi niko hapa. Lakini kubwa kuliko yote, tumuombeeni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Ushetu anatupa fedha, mmeona. Juzi mwenezi nimepewa bilioni 1 na milioni 880 na laki hizi laki 5. Naenda kupeleka vifaa vya kisasa kwenye zahanati na hospitali ya wilaya. Haina haja ya kwenda Kahama. Vifaa vya kisasa viko hapo hospitali ya wilaya. Tuna x-ray, tuna kila kitu, operation zote zinafanyika na wahudumu wetu tumekaa nao vizuri. Wanahudumia wananchi kwa uhakika bila kuwabagua, bila kuwatukana. Ni kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais. Na mimi mbunge sitaki kuuvaa ubunge, sitaki kunenepa kwa ajili ya ubunge, sitaki kuonekana kwamba mimi ni mbunge. Nitaendelea kuwa mwenye maisha ya kawaida, nitaendelea kuwa mtiifu kwenu, nitaendelea kuwa kiongozi wenu mwema, na mimi ni katekista kwa wananchi wangu. Na mimi Baba Paroko nitaendelea kuwa katekista huko nje. Tukiwa ndani napiga magoti kwenu, nikiwa nje huko nitaendelea kuwa katekista wa kuwahubiria waumini wangu. Kwa hiyo niwaombe sana, twende tukafanye kazi, tupendane, tuvumiliane, tusameheane.
Mheshimiwa Baba Paroko na wananchi wote wa jimbo la Ushetu, Mungu amewapendelea sana. Mungu amewapendelea, amewapa mtu bora, kiongozi makini, mwenye kupenda watu, sio tu wa Ushetu, hata watu wa maeneo mbalimbali kama sisi ambavyo ametusaidia kuanzisha kampuni. Leo hii mimi pamoja na ndugu wenzangu ambao tumekuja kutoka Dodoma, watu watatu, mmoja ni Muislamu, mwingine ni Msabato na mimi ni Mlutheri.
Lakini tumeshiriki ibada mwanzo na mpaka tunamaliza. Na hii yote ni kwa sababu ya upendo mkubwa kwetu sisi kwa mbunge wenu na kiongozi wenu Mheshimiwa Emmanuel Cherehani, ambaye amekuwa akijitoa sana kwetu sisi vijana wake, lakini na kujitoa kwa kiasi kikubwa hasa kwenu nyinyi wananchi wa Ushetu. Mimi nafahamiana naye leo, nilikuwa naangalia mtandaoni mheshimiwa, tangu tumefahamiana sasa tumefikisha leo tunaadhimisha birthday ya miaka 10 tangu tulipofahamiana. Mungu akubariki sana, aendelee kukutumikia, aendelee kukuonyesha mfano na uwezo mkubwa wa kuwatumikia wananchi hawa wa jimbo la Ushetu. Lakini tunaomba usimwache baba paroko, endelea kumuunga mkono, na leo nimesikia utamsaidia kutengeneza gari yake. Basi na sisi kwenye harambee hii kama kampuni ya Wazo Huru tutachangia shilingi 500,000. Asante sana. Asante sana. Amina. Asante sana.
Na kwa namna ambavyo miradi mingi Ushetu inakuja, barabara zinatengenezwa, lakini vituo vya afya vimeboreshwa kwa kuwa na vifaa, lakini pia wahudumu wa afya wapo na wanafanya kazi nzuri. Tumeona shule nyingi zinajengwa na vifaa pia vipo. Kwa hiyo sisi tuendelee kumwombea mbunge wetu, lakini pia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama lakini pia ni kiongozi mzuri, ameweza kutuletea miradi mingi hasa katika jimbo letu la Ushetu. Tuendelee kuishi katika imani, tuendelee kuyafanya yale yote tunayoambiwa na viongozi wetu wa kidini, kwa sababu tukiishi katika hofu ya Mungu tutawalea watoto wetu hawa katika maadili mazuri, tutakuwa na jamii yenye maadili mazuri. Lakini pia ile miradi mikubwa inayoletwa hasa shule, tutaweza kuwasimamia watoto hawa, wataweza kusoma kwa bidii, na mwisho wa siku tutakuwa na jamii ya Ushetu iliyoelimika, lakini pia taifa lililoelimika.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.